Shalom, shalom Tanzania. Kipindi ni The Calling, We Are Peculiar People. Kinaruka moja kwa moja kutoka Johannesburg hapa South Africa, na mtangazaji wako ni Minister Ezra. Nilifunga safari moja kwa moja, kulikuwa na kongamano ambalo lilifanyika hapo tarehe 7 mwezi huu wa 9, na lilikuwa likiongozwa na nabii wa Bwana Prophetess Trizah. Na hapa nimekutana na kijana mmoja ambaye ana wito na kwa huruma za Mungu alikuwa miongoni mwao waliokuja kumtumikia Bwana mahali hapa, na ningependa umuone na ajitambulishe yeye ni nani. Karibu sana mtakatifu wa Bwana.
Asante sana mkuu.
Ndio.
Shalom shalom.
Shalom.
Yeah, jina langu naitwa Mahona, ni mtoto wa Prophetess Trizah. Ni kwa huruma za Mungu lakini pia kwa mafuta ambayo Mungu ameachia juu ya mama yangu Prophetess Trizah.
Ndio.
Nimepata neema ya kuweza kufika bondeni South Africa kwa ajili ya kumtukuza Mungu.
Ndio. Ndio.
Sio kwa ajili ya kutalii, sio kwa ajili ya kufanya chochote, ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu, kumfanyia Mungu ibada kwa jina la Yesu, lakini vyote vimefanyika ndani yake.
Kwa jina la Yesu. Yes. Yes.
Yesu analipa.
Na segment ni nje ya huduma lakini tuko ndani ya huduma. Kongamano limekwisha na nafikiri pia ni mara ya kwanza kuja South Africa kwa ajili ya jina la Yesu.
Yes. Yeah. Ni mara ya kwanza.
Unazungumziaje hii experience na hizi huruma za Bwana?
Wonderful experience. Unajua kipindi mama yangu Prophetess Trizah anasema kwamba ofisini kwangu ni huduma, yale mambo mengine anayofanya ni part time job, nilikuwa sielewi vizuri, ila sasa ninaelewa kwamba hii ni ofisi na ofisi inalipa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ofisi imenitoa East Africa, imenipeleka mbali. Na najua mafuta yameshaanza kumiminika, which means we are traveling the world.
Ndio. Ndio. Yaani kwamba tunajua kwamba this is not the end.
It's just the beginning.
Kwamba mwanzo ndio umeanza.
It's just the beginning. Mwanzo ndo umeanza.
Na mtazamaji anayetutazama mahali hapa, una nini? Kuna kijana ambaye ana wito wa kumtumikia Mungu kama wewe, ni worshiper, anaimba na hajafanikiwa kupata fursa hata ya kuvuka East Africa. Una nini cha kumuencourage kuhusiana na anachokifanya, kwamba kuhusiana na huyu Yesu, kwamba asikate tamaa, kwamba it is possible, kama ameweza kukusaidia wewe, anaweza hata kumsaidia na yeye. Sema chochote hapo.
Neno la Mungu linasema kwamba nieleze mipango yako nami nitakusaidia katika kuitimiliza.
Ndio.
Si ndio? Hiyo ni neno la Mungu. Kwa hiyo wakati unafanya kazi ya Mungu, mweleze Bwana nini unataka, nini unatamani.
Ndio.
Ilivyotangazwa safari ya kuja South Africa kwa ajili ya kumtumikia Mungu DOZ, baada ya mama kutamka neno ya kwamba yeyote ambaye anahitaji kwenda, twende pamoja tukaipeleke Injili.
Ndio.
Aandike jina. Mtumishi wa Bwana, nikashuka jina, nikawa na confirm nikijua Baba atafanya.
Ndio. Ukawa na kwa imani. Ndio.
Kwa hiyo believe God, have faith on your God, alafu endelea kumtumikia kama hamna nafasi nyingine.
Yes.
Yaani ukipata nafasi ya kumtumikia Mungu, fanya kama hamna kesho, alafu endelea kumwamini. Mungu anafanya njia pasipokuwa na njia
Aliyewasaidia wengine anaweza kukusaidia na wewe.
kabisa.
Usikate tamaa, endelea mbele.
Yes.
Pamoja na yote, vijana tunaweza kuwa watakatifu na tunaweza kumpendeza Yesu na tukaishi maisha matakatifu na Yesu tukamwona ya kwamba tukavaa vizuri tukapendeza.
Sure. Amini kwamba
Umeona? Na kuna kitu nimekumbuka, hebu nipe, kuna wewe pia ni comedian.
yeah.
Kuna ile nyimbo yako ambayo inahusiana na utumbo. Hebu mtazamaji, ni raha kwa Yesu, raha bwana. Yaani hatuko serious kiivo, Mtupe.
Yeah. Utumbo wa ng'ombe nitakula supu, utumbo wa mbuzi ni mtamu na wa kuku, lakini wa kwako kula marufuku. Kiburi cha nini unalingia harufu? Pu.
Ujinga hatuwezi kurudia tena hiki nani.
Ah, hivyo hivyo iache.
Hiyo iache hivyo hivyo. Mzee,